Anasema hafidhahullah, famin fadaili hadhihi almadinati almubaraka, miongoni mwa fadhila za mji huu wa Madina uliobarikiwa, anna Allah ta'ala ja'alaha haraman amina kama ja'ala Makkah haraman amina, ameijalia Madina kuwa ni haram amina, yenye amani, kama ja'ala Makkah haraman amina, kama alivyoijalia Makka kuwa ni haram yenye amani. Wa hadha albalad alamin, na hapa kwa mji huu wenye amani. Na katika Qur'an anasemaje? Lam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. وقد جاء عن النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. Tutaelewa nini maana haram katika yatakayokuja mbele huko. وقد جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم الكريم أنه قال، na yamekuja maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, inna Ibrahima harrama Makkah, hakika Ibrahim ameiharamisha Makka ikawa ni haram, wa inni haramtu almadina, na mimi nimeiharamisha Madina ikawa ni haram. Kwa maana ina hurma na hishma na hadhi. Rawahu Muslim. والمقصود من هذا التحريم المضاف إلى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى إبراهيم صلى الله عليه وسلم هو إظهار التحريم. Na makusudio ya uharamisho huu ulioegemezwa kwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema wa inni haramtu almadina, na mimi nimeiharamisha Madina. Kusudio la uharamisho huu, yeye kuiharamisha Madina kuwa ni haram na Ibrahimu kuiharamisha Makka kuwa ni haram, nini kusudio la hii tahrim? Huwa idharu tahrim, ni kule kuidhihirisha hurma na hadhi ya ile miji, sio kwamba yeye ndiye anayeharamisha ule mji ukawa ni haram, la, kwamba Allah akasema msifanye kadha kwenye sehemu hii, yeye hafanyi kadha, ameiharamisha, ameipa hurma yake ile sehemu. Sio kwamba yeye ndiye anayeharamisha, kwamba ana mamlaka haya ya kuiharamisha Makka kuwa ni haram na yule ya kuiharamisha Madina kuwa ni haram, la. Tumeelewana vizuri hapa? Wa illa fa inna at-tahrima min Allah azza wa jalla, kinyume chake twaelewa ya kwamba suala la kuharamisha lipo kwa Allah azza wa jalla. Wa huwa alladhi ja'ala hadha haraman wa ja'ala hadha harama, na yeye Allah ndiye aliyejalia hii kuwa ni haram na ile kuwa ni haram. Alharamu almakki walharamu almadani, viunga vitukufu. Haram ni viunga vile vitukufu, kipande cha ardhi kina mipaka yake. Je, ni Madina yote kama mji wa Madina yote? Sehemu ya ardhi ya Madina ni haram na nyingine siyo haram. Sehemu ya ardhi ya Makka ni haram, nyingine siyo haram. Kwamba hapo ukifika usifanye kadha, usifanye kadha, kufanya dhambi hapa haliwi sawa dhambi ambalo utalifanya kwenye kipande hiki cha ardhi kuwa ni sawa na dhambi ambalo utalifanya sehemu nyingine, haliwi sawa, haliwi sawa. Anasemaje Allah kwenye Qur'an? Waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiquhu min adhabin alim, atakayetaka katika viunga vitukufu kama hivi kutenda dhulma, kadhalika kufanya ilhad kwa maana zake zote, tutamuonyesha adhabu kali. Wakataja ulama wa tafsiri katika walioyataja, sehemu hii na ardhi hii haiwi sawa, Dhambi au jema utakalolitenda, si dhambi au si jema, haliwi sawa na jema au dhambi ambalo utalitenda sehemu nyingine.